Kwa sasa ukizungumzia Gengetone Music kutokea nchini Kenya, msanii Mejja pia anahusu pale kama moja ya artist ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana tangu aanze kufanya kazi kama solo kwa mwaka huu 2021, ukiachana mwaka 2020 ambao alisikika zaidi kwa kushirikishwa na wasanii mbalimbali. Na huyu ni mmoja kati ya artist kutokea nchini Kenya ambaye kwa sasa anashikilia rekodi ya kushirikishwa na wasanii mbalimbali ndani ya Kenya. Mwaka huu 2021 aliamua kusikika kupitia kazi zake mwenyewe, akaanza na Ulimi Yangu, akaja na Sisikii, ikaja single inaitwa Tabia za Kenya. Lakini kwa sasa the latest single kutoka kwa msanii huyu Mejja inaitwa Siku Hizi Ni Kubad, na hii ni moja kati ya kazi ambayo tangu kutoka kwake imekuwa na mapokezi makubwa na inafanya vizuri sana kwa nchini Kenya. Sasa siku zote huwa wanasema kwamba pale mtu ambapo anakuwa amefanya kitu kizuri basi inabidi wa appreciate, na ndicho hiki ambacho amekifanya msanii wa kike kutokea 254 nchini Kenya, Nadia Mukami. Nadia Mukami kupitia Twitter amesema kwamba naweza kusema Mejja ni greatest of all times, yani ni GOAT. Nimezisikiza kazi zake zote ambazo ni hits na nalazimika kusema kwamba ni msanii bora muda wote, ukijumuisha na ubunifu ambao umewavutia watu wengi sana na kuwa na fan base kubwa kwa msanii Mejja mwenyewe. Hatukuwahi kutegemea hata siku moja kuja kumsikia Nadia Mukami akimzungumzia Mejja, na hii ni kwa mara ya kwanza tunamwona akifanya hivi, yani kukubali kile ambacho Mejja anakifanya kupitia muziki wa genge pale pale 254. Vipi kwa hili huenda ukawa ni mwanzo wa wawili hawa labda siku moja kuja kufanya collab pamoja ni Nadia Mukami kumshirikisha Mejja kwenye moja kazi yake, kwa sababu tunafahamu wasanii wote ambao wamepata nafasi ya kumshirikisha Mejja kwenye kazi zao zote zimeenda makilometa kwa kufanya vizuri sana. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.